Haya, sawa sawa. Kama mnavyoona tumekuja leo hili eneo. Tunaambia Son Bee. Anatembeaga sana hii area saa na niko na maswali yake kadhaa. Wacha apitie hapa. Juu najua hii ndio masaa yake kulingana vile mimi nimepata ripoti zangu. Hii ndio masaa yake. Wacha akuje. Namuona ndio huyu. Awe bwana Son Bee.
Ah, vipi?
Ah, vipi ndugu?
Safi sana.
Ah, usiwe na haraka bana. Kwani unatoka wapi bana?
Unanitambua ama vipi?
Eh.
Ah, nataka tu jua kali hivi sio naingia kwa keja mimi.
Mafano wangu wanasema wamekosa mtandaoni sana.
Mafan? Ah, mimi niko fan B.
Eh, na tulia tulia tulia, maswali wangu, mafano wangu Wameniandalia maswali kadhaa hapa.
Ya, ya.
Wameniambia wanataka kujua hii.
Ai. Eh.
Juu wenyewe for long umekuwa yuko kwa mtandao na tunataka kukuona. Wacha tusikie vile huko at least eh. Swali ya kwanza watu wangu wananiuliza eh.
Wa mafans wangu ama?
Mafans wangu bana.
Oh, ya.
Eh. So najaribu kukuuliza hii swali ya kwanza eh.
Mm.
Na hii ni mtu kutoka Ruiru ameuliza eh.
Eh.
Waliniuliza ndio nikaandika nika note down eh. Ah, inauliza maswali hizi kadhaa.
So wamekwambia kuja uniulize maswali kadhaa hivi.
Na nimekuwa nikikutafuta by the way for 2 weeks. Sijui unajifichanga shimo gani bana.
Niko kazi tu, kazi ndio tunachapa ya.
Nakwambia hata sisi zile connection niko nazo singekupata bana.
Ya. Eh.
So nitakuuliza hii swali ya kwanza. Walikuwa wanauliza kwanza ni msichana fulani kutoka Ruiru eh.
Mm.
Aliniuliza baridi na kupelekaje?
Eh, lakini si hata wewe unajua kuna mahali baridi napeleka mtu.
Ah ah, baridi lazima kupeleke mahali.
Ha. Okay, mimi
Ama wewe ni mtoto ya huko huku umekula vizuri.
hapana, yes tu Mungu ametubariki lakini baridi si mzuri.
Eh.
Mahali nafika mimi hata nataka basi wacha tu ikuje niue.
Iko.
Maana baridi mambo mahali imenifikisha. Heri ikuje niue kuliko kunifanya vile inanifanya hivi. Sijafurahia sana hii baridi.
Huko kwa wale watu wanasema saa hii ni nini?
Ah ah, hii ni nini sasa? Ikuje iniue sababu gani?
Eh.
Baridi imekuwa mingi mpaka sasa kitanda unadhani mtu amekuja akamwagia maji ndio usilale, lakini kumbe unajua una mtu wa kuomu kitanda, unaelewa tu bado hatuja ya unaelewa hivi vitu ya mm, ya
Bachelor's life eh? Haya, sawa sawa. That is the first answer. Kwa hivyo mtu wangu nikidhani amejibiwa pale. Pia kulikuwa na mtu mwingine hapo anauliza ni wapi ushawahi enda ukapata aibu sana. Tujibu hii. Tujibu hii.
Eh bana, hiyo nayo okay.
Eh.
Kuna time nilitoka nyumbani nilikuwa nimekosana na mabro sasa nika ile design tu ya unatoka tu nyumbani.
Aha.
So mimi mahali nilienda kwa my auntie.
Eh.
So nikafika huku nikakuwa na njaa sana.
Mm.
So auntie akanikaribisha akawa anataka kuniandalia kakitu. Unajua kikwetu ukienda kwa auntie anakudhamini sana, unatengenezwa vizuri.
Kutengenezwa mlo. Eh.
So akaweka maji ya ugali, akakimbia kwa duka kutafuta mbo.
Eh. Mboga.
Sasa mimi kuchungulia hiyo sufuria nikaona hiyo hii maji ni kidogo hii.
Eh.
Nikaangalia auntie ako nje, mimi nikakuja na kikombe nikachota maji niongeze kwa maji ya ugali, kumwaga tu hivi.
Eh. Oh, maji ya ugali.
Auntie akatokezea. Akasema, "Son Bee, ni nini?"
Eh.
Ilibidi hapo nifikirie faster faster, nikamwambia tu auntie nilikuwa nimetaka maji moto kidogo, imebidi niongeze hapo, nitachota baadaye.
I can imagine.
Hiyo siku ya
I can imagine. Wewe hiyo nayo imeweza.
hiyo siku ndio ilinisumbua. Ya.
Haya, sawa sawa. You can see the how funny the guy is. Ndio maana tulikuwa tunamtafuta for that long eh. Alafu na pia wanasemaje ni siku gani pia ushaifurahi sana? Which was your happiest day? Wanasemaga hivyo kwa kimombo.
Oh, the happiest.
Day.
Oh, ai. Kuna siku nilikuwa natoka home na nikitoka niliacha madhe akitengeneza mrenda.
Mhm. Mm. Mm.
So mimi nilikuwa tunajua tu mrenda. Kurudi jioni, mgeni alikuwa amekuja nyuma yangu, wamechinja kuku.
Aha. Aha. Eh.
So ikakuwa hiyo siku tena tunakula ugali na kuku.
Unakula kuku.
Nilifurahi yangu yote. Hiyo siku ndio nilifurahia sana juu ya.
Kwani nikuulize tu yani na si kwa ubaya, furaha yako iko surrounded na chakula.
Ah, mimi chakula hapo hapo ndio mimi huwa kabisa kabisa kabisa.
Eh. Furaha na sorrow yote inaenda kwa chakula. This is a funny guy.
Ya.
Haya, sawa sawa, tuendelee kwa ingine. Ah, ni nini ulifanya ambayo ilikufanya ukasema umeshakuwa mtu mkubwa?
Eh, okay. Mimi my mom alikuwa mgeni akija kwa boma, usipo behave jua tu akienda ni kichapo.
Mhm. Ehe. Ni viboko. Eh.
Akikuangalia hivi macho, maybe mgeni amekwambia kuja tukule, pia umeenda kelele yako umechukua kitu ya mgeni.
Eh. Umejoin. Eh.
Ah, so kuna vile nilitoka, mgeni alikuwa wanakunywa chai.
Mhm.
Mimi nikatoka nikachukua kikombe nikamwaga chai, washaeka sukari tena nikaongeza hiyo chai sukari kidogo.
Mhm. Ukakaa chini. Eh.
Mama alikuwa tu aliniangalia tu Hata sikugombanishwa, nikajua nishakuwa sasa mtu mkubwa.
Ushakuwa mtu mzima.
Yeah. So unaona zote ni chakula tu.
You know, this is a funny guy. This is a funny guy, man.
Yeah,
Your happiness, vitu mingi yani kitu nakufanya hata usikie wewe ni mtu mzima ni chakula tu.
yeah. Maintain bana, hii sio rahisi.
My friend, kumaintain utambi si kitu rahisi.
Sio rahisi.
Unasema isomi wifi.
Ah, isomi wifi. Hii.
Haya, sawa sawa. Ni kitu gani pia? Eh? Ni kitu gani unapenda kwa Biblia?
Kitu naonanga kwa Biblia.
Eh, unapenda tu.
Mimi napenda vile Adam na Eve walikula hiyo tunda.
Tunda. Tunda gani?
Si ndio nasikia kuna tunda walikula.
Yo, from the middle of the garden.
Sasa ndio hiyo.
Eh.
Juu najaribu kuimagine, si unaona wengi wote tumebarikiwa, kila mtu na Mungu amebariki kulingana na uwezo wake.
Eh. Na uwezo yake. Eh.
So na imagine ati kama Adam angekula tunda ati tungekuanga uchi.
Eh.
Imagine vile umebarikiwa, mtu unapata umebarikiwa nini, ati unatembea tu uko uchi hivi. Sasa mimi naonanga walifanya vizuri kukula, tukaanza kujifunika, tujifunike at least mtu aoni mambo.
Ndio ukavaa kunguo. Eh. Kwani uko side gani? Uko side ya watu wamebarikiwa ama wenye wamenyimwa?
Ah, tumebarikiwa bwana.
Eh?
Kuna vitu mingi tumebarikiwa. Eh?
Si kitambi peke yake.
Ah, sio kitambi peke yake.
Eh.
So najaribu kuimagine ati umebarikiwa unapita mahali tao, imagine uko tu hivi.
Kwa hivyo watu wajaribi. Si unaenda ukijipima weight.
Ah, mimi nikaona walifanya vizuri kukula ili tujifunike.
Eh? Eh. That is the first thing nimesikia umesema haijahusiana na chakula.
Hapo si pia tunda si umeona zote ni chakula.
Lakini pia tunda iko ndani ya chakula tu. Balance.
Yeah.
Hakuna shida. Ah, sawa sawa. Hiyo ilikuwa ni mahojiano yetu na Son Bee Comedy, na kama mmesikia tu vile tu niliwaambia mwanzo.
Yeah.
This guy is a very he's a funny guy.
Si niseme hi to my guys bana.
Let me just finish this, eh. Oh, wasalimie mimi nikiendaga.
Yeah. Okay.
Eh. So umesikia tu, he's a very funny guy and he has been lost. Sijui ama ametoka hustle, anatudanganya
Ni hustle bana, ni hustle. So unaona
ati ametoka sijui baikio. Unaona sasa amekubali.
ni hustle, ni hustle, ni hustle, ni hustle.
Amekubali ametoka hustle.
Ya, hata yeah, itabidi tukubali.
Eh. So wacha tusikie kile anaambia mfans wake. Haya.
Okay guys, naitwa Son Bee pale YouTube. Mimi kitu naomba tu fans zangu. Mimi niko, watu wanasema nimepotea but niko. So mimi nitawashukuru tu wote wenye wananifuatilia, wenye wamesubscribe, na kama bado hujasubscribe, naomba tu uende hapo kwa Son Bee Comedy usubscribe. Nimeshukuru sana bro.
Haya, kimoja.
Kimoja.
Haya.
Pamoja pamoja.
Haya.